Jamani, matresi yote hii ni mkojo huu jamani. Mashaka yote yaweza wapi mimi mashaka? Yaani huyu mtoto wangu basi alienda kujibebea mashaka, basi mashaka. Ni nini hivi jamani? Mimi sina mtoto mdogo wa kuwa atakojoa hivi. Ama atakuwa ni huyu mtoto wangu? Hapana. Yaweza kuwa ni huyo mgeni mwenye amekuja naye. Itabidi nimwite tayari kikojozi. Wewe kikojozi! Hebu njoo hapa. Ni nini hivi? Sitaki shamo yako mimi nakuuliza hii ni nini?
Nini vipi mama?
Ni nini ni vipi unaaminisha wewe huoni hapa nakuuliza sasa ni nini vipi nyana? Ni nini hivi?
Mbona mimi sioni kitu hapa?
Huoni kitu hivi, huoni hivi?
Labda mwanao.
Mrembo kikojozi, mrembo, mrembo kikojozi.
Mwanangu nilimzaa kutoka udogoni hakojoi kabisa. Angalia hivi.
Ni mwanao huyo.
Musana udini basi unakojoa. Haya, beba msalaba wako, beba msalaba wako, nenda. Shika.
Mama ni mwanao.
Nimekwambia shika. Utashika ama utashika mkojo wako? Haya, beba. Peleka huko kwenu huko. Sitaki ujinga mimi.
Dunia tu jamani.
Jamani, ukamkojo hata ni haya, beba magodoro yako hayo, nenda nayo huko.
Ngoja nimesahau viatu.
Hapana, nenda. Sitaki kabisa hapa kwangu, sitaki. Viatu kwinyo.
Sasa jamani.
Hiyo viatu vivanuka mkojo. Beba viatu vyako uende huko. Hey! Afadhali akae bila bibi, tampikia mwenyewe yale.
Nitarudi mama,
Utarudi hapa, urudi wapi?
nitarudi.
Hey, tena huo mdomo wewe umefanya ku we.
Lakini mama,
Nimekwambia sitaki mimi si mamako. Shika njia uende huko. Ama nikusindikishe na teke. Ati kijana wangu mzuri mwenyewe sawa uwe kikojozi. Nani? Hakuingi sasa kumebadilika harufu hapo ndani. Haya, mbele mbele huko. Hey.
Kijiji kidogo, wambea milioni, naona haya mimi wanavonicheka, kila nikipita huku ni wewe kikojozi, mpaka
Kwa sababu ya mama.
Hey, na bado mtaandika sana magodoro.
wamekuimbia nyimbo kikojozi, kidumbwendumbwe chalia, kidumbwendumbwe chalia, kuna dada moja kajikojolea
Niambie mama. Poa. Sokoni nani
Naijua.
ndo yule.
nayokota huko atasona venye akaa. Patuka.
Mimi habari zako na nazipata huko mitaani.
Habari gani?
Kuwa wengi kikojozi. Ina ubuyu huo shoga yangu. Si ndo namjua yule, sijui ndo mama Kofi. Sijui mama Kofi ya yule. Nasikia eh? Kaenda kuroga kwenyewe huko. Mpaka mwisho akanasa. Usiniambie. Akanasa eh? Sahi kautuna huko. Yaani
Mbona nina raha?
yajitia na mdomo ule mwanamke yule. Yaani kila nitakapomuona ni wewe, nitakuja kukufanya kitu mpaka ujue utanijua mimi ni nani. Saizi kamenasa huko. Saizi kama utuna. Sijui kama kafika mbinguni ama kafike wapi, na huko kafike na mapema.
Yule mwanamke ni mnafiki, mchawi kabisa.
Kila nikipita huku ni wewe kikojozi.
Kumbe wewe kikojozi kweli. Hamna cha upolepole. Mimi sasa nitaka nikushauri kitu. Maana kwa hali hii sidhani kama utatulia mahali pamoja. Vipi kwa waganga ulienda?
Ah, hata usimdanganye mwenzako. Bali mpe ushauri mzuri au mpe ushauri wa kishirikina. Sasa hiyo ndo wazo gani? Hmm?
Wewe hayakuhusu, pita na njia.
Lakini hivyo si vizuri hivyo.
Kwa hiyo mfanyeje? Walikuwa wanataka nikupelekee ama
Mpe ushauri mzuri.
we mpe? Mbona we umpi wapita na njia?
Nakwambia uchawi kitu kibaya.
Nyoo, cha huyo queen.
Nakusikia dadangu.
Ona, mimi nitakupeleka kwa mganga fulani. Mganga wewe ni mganga mashuhuri, yajulikana na kila mtu. Yaishi huko Migomomiri, mtaa wa pili.
Shida dadangu kwa waganga shenda sana lakini pesa zaenda tu zikienda.
Mimi huyo namwaminia, mimi nishampeleka rafiki yangu na akatibiwa.
Tena tu ni ule mwanamke yule yafanya tu mesokula, hata sijui faida yake ule uchawi wake ni nini. Sijui kama yalipwa ama yafanyika nini.
Haya.
Apote pote kama mazishi yake pia siendi. Ungeenda maanake ule mama kovia hata kama atakuroga, hata kama atakufanya nini, hata uweza fanya hivyo, kumbe yeye ndo akakufanya tasa.
We nikome. Ndo alifukuza.
Shauri yangu. Alafu wewe ni mtoto mdogo, achana na mambo ya kusijua.
Na uhakika.
Na uhakika mimi nitakupeleka.
Maana mimi kimaono yangu kwa nitakaenda kwa pasta. Maana kwa waganga nimeenda sana, nimeliwa pesa, tafadhali nijaribu kwa mapasta kama itasaidia.
Mimi kwa pasta hapo sikushauri. Heri huko kwa mganga.
Sasa nitalifikiria, lakini nitakupa.
Sawa, komesha. Halo.
Watoto wa siku hizi wakinafiki kama nini.
Moyo tulia, moyo tulia, hizi
Hai, chenye kimekufanya wewe hata sasa hivi uko hapo ni nini? Nataka uniambie. Na mimi nilikupeleka kule mwanangu uolewe. Umemwacha na nani au bwanako mpaka uko hapa? Nataka uniambie.
Hivi mama, ingekuwa ni wewe uko na umri kama hivi wangu, ungekubali uozeshwe wewe?
Kwani mimi niliolewa nikiwa na umri gani? Si hata heri wewe mkubwa. Mimi niliolewa nikiwa mdogo. Na sasa hii nakwambia urudi kwa bwanako.
Mimi sirudi.
Urudi wewe, urudi wabaki kwa nani hapa?
Huyu mama mwenyewe amenifukuza.
Mama Kofia amekufukuza?
Eh?
Amekufukuza kivipi?
Sana mimi nitasa.
Amekwambia ni tasa.
wanakutukana, wanakuita tasa, eti haufai kwenye hii jamii, wanakuonea. Sikupenda kwangu ni mipango ya Mungu, niko na imani wakati wangu ukifika nitazaa.
Fanya mama, sasa ndio hivi sasa. Mama, hata uchumi.
Natia askari sasa hivi nyingine ngoja iletwe.
Hebu ongeza sukari.
Mdomo tu, kazi kukojoa tuna mdomo unao.
Sinaiga kutoka kwako.
Ah, mimi sikojoi, labda babako. Wateja wasije maana wakojoa tu. Basi mavirusi ya wateja wakosa kuja.
Nimetoa kwako. Customer, customer, karibu customer.
Wenyewe
Karibu, shikamoo.
marahaba za saizi.
Jambo.
Nataka uji.
Pesa ngapi?
Kwani uozaje? Si 20.
Kuanzia 20, 50, pesa yako.
Ah, nipeni uji hapa kuna nini?
Watu wapika sambusa na viazi.
Ah, mimi nilikuwa nataka uji lakini sina pesa kwa sasa.
Eh? Ah, mteja wa kwanza.
We, koma, koma na uchumi wa saa hii, koma mama.
Wale wale nuksi wale.
Jamani.
Hamna biashara kama hizo.
Nitamkanyagia huyo. Alafu nakuuliza hivi, bwanako amekufukuza? Haja kufukuza. Utarudi huko huko. Ingekuwa ni bwanako ndo amekufukuza hapo, ungeondoka. Lakini bwanako anakupenda, mamako vyando hataki. Hata hapo hata hakuna lolote. Rudi huko huko.
Lakini nasikia mama yangu kufa.
Amekufa mwanangu.
Eh?
Safi sana mwanangu. Sasa waona sasa urithi umekuwa wetu sahihi.
Lakini mama, mimi sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa na huyu? Sasa sikize nikwambie, kizuizi ilikuwa huyo mama vyaa. Na vile mama vyaa amekufa, tungoje siku ya mazishi tuzike, tukimaliza twakaa pale pale, yule tunamfukuza, unaolewa na mwanamume mwenye unamtaka mwanangu.
Mimi sitaki kuolewa na mwanamume yoyote.
Mkopo tena.
Kwani kuna biashara sokopwa?
Kila mmoja akija na hivyo tutauza nini?
Si ni mimi tu kikombe kimoja jamani, nasikia njaa
Nashangaa. Ndo wale wale wanga.
Njoo kukopesha ring.
ya mkwaya wangu.
Ndo wale wale wanga. Yule mwingine ashakufa basi. Nakwambia mwanangu yule mwingine ankufa.
Ha, nikomeni, nikomeni, mimi si mwanga, nikomeni.
Ndo wale wale marafiki zake hao.
Wewe nataka uji basi mkwaya mwanga.
Hatukopeshi. Hatukopeshi mama.
Ndo wale wale.
Haya, kwaherini.
Nenda huko fisadi wewe. Nyo hasidi wa biashara za watu. Ama chuma chuma ulete.
Fanya fanya. Mama naye fanya fanya tuone.
Anzidi basi na yule mtu wako kukojoa ankufa, yule mwanga wako yule. Ankufa tumemzika alikuwa hoi bin Taban.
Aliniambia wewe nitakuonesha.
Eh, akauliza chooni, si ndio?
Wewe nitakuonesha. Nimemuonesha mimi.
Nashangaa mganga wake ankufa.
Lakini mama, mimi sitaki kuolewa, nataka kusoma. Wajuaje kama nikisoma nitaja kuwa mtu mkubwa hapo mbele kama president hivyo.
Wewe hata wachekesha. Watoto wenye wanastahili kusoma ni wa kiume. Mtoto wa kike anastahili aolewe. Mimi mwenyewe sikusoma.
Wewe ndio unataka kusoma ili iweje?
Wewe ni wewe na mimi ni mimi na lazima nisome.
Nakwambia kusoma hutasoma, lazima uolewe. Maanake mtoto wa kike ni lazima aolewe. Na utake utaolewa, usitake utaolewa. Kwa taarifa yako mama.
Utake sitaolewa, usitake sitaolewa. Kwa taarifa yako mama, mimi hapa sitoke ndio ushafika.
He, washindana na mimi hapa kwangu? Wewe unashindana na mimi hapa kwangu? Basi kama ni hivyo utapoondoka hapa. Sitakaa na mtu ambaye nashindana naye kama ambaye ni mke mwenzangu.
Ah, nakuuliza wewe mwanamke wewe. Wewe dadako Mariamu yuko wapi? Mbona tangu juzi sijaona?
Kwani mimi nambeba mgongoni nikitembea naye?
Sio mwatoka nyote. Yaani hayo ndo majibu ya kujibu mamako.
Nishakuzoea. Wewe ongea hapo, nengeneka we, ukichoka utanyamaza.
Hayo ndo majibu ya mimi ninengeneke. Eh? Husikii wewe na yule mwenzako. Huyo ashaenda, wamjua mahali alipo. Hivyo anaambia mimi nengeneka, nengeneke ndio huwa umesema nini?
Utajua wenyewe na mwanao, wewe wavijua. Manake wewe na mwanao hapa na hapa, hapa na hapa.
Mimi najua ningekuuliza wewe.
Mtajua wenyewe kama aliolewa huko, alikufa, mtajua wenyewe ni mwanao.
Utaenda kumtafuta mpaka umpate umlete hapa hapa.
Nyoo nimtafute.
Eh, utamtafuta.
Kwani mimi wa nambeba nikienda naye?
Si mlikuwa muondoka nyote?
Kwenye yoenda mimi napajua.
Wapajua vizuri sana. Usijeke na mdomo hapa.
Ah!
Nikuulize, mkuja nunua uji ama kuja na umbea? Mwanamume kama wewe mbea tu, mbea tu.
Mama, habari hizo tunazo.
Mwangalie mwanangu.
Habari hizo tunazo.
Hebu mwambie hawa.
Hebu niambie, niko biasharani, kupimia uji wa pesa ngapi?
Ataka uji ama ni umbea huyo? Hataki uji huyo.
Mimi nilikuwa nataka mnikopeshe uji wa 500.
Kwa uchumi gani?
Ndio wale wale wanga.
Hebu rudi huko toka.
Mwenzako ni wanga, wewe pia mwanga.
Basi hata 20.
Go where you came from.
Nenda huko.
Ah.
Tulia kweli.
Hakuna biashara kukopeshana bwana.
Mkopo tu. Na umbea wake mwanamume mzima jitu zima, ovyo.
Sasa mama, biashara hizi za leo na mikopo mikopo ndo vipi?
Ndio wale wale wanga, lakini itaenda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sitahukumia Mungu.
Ngoja nionje chumvi.
Wewe kula kula tu hapo. Wewe hujaitoa nje mpaka yanuka kama ni godoro.
Ah, we mama, we mama, we usitende tabia za kusimangwa simango kila mara.
Ah, wewe yanuka mkojo.
Kalitoe.
Ah, ngoja kaambe nduguwe Mahmudu alitoe. Mahmudu mtolee dada godoro.
Halo, hilo tu. Wewe mama jifanya sina haja kuongea wewe. Hebu wewe ni TikToker mzuri sana. Hebu kuchukue picha mimi pate like.
Hebu achana na ujinga wako mimi, pumbavu tu.
Hebu tulia, nikuchukue picha mimi pate like.
Moyo tulia, moyo tulia, haya maumivu yataisha, tumuombe Mungu wetu yatakwisha. Kijiji kidogo, wambea milioni, naona haya mimi wanavonicheka, kila nikipita huku ni wewe kikojozi,
We, ukijiangalia msichana mwenye mzuri, mrembo, lakini ya Mungu jamani makubwa.
kikojozi.
Kikojozi. Tena nasikia cha tu kikojozi. Nasikia sasa nataka kuolewa shoga yangu.
Wewe nitakuonea.
Hey, vikojozi pia violewa mwaka huu. Mungu mkubwa jamani.
Tena tena, hebu subiri hapo hapo.
Wacheni ya Mungu awe ya Mungu.
Tena mtoto nikome. Tena unikome tena vizuri sana.
Komwe nikukome nyoko, nikukome nyoko.
Mimi nikuonesha.
Ni nini nyinyi mpigana nini nyinyi?
Vipi, mbona siku hizi huji kwangu? Wewe acha. Sio mama alinipeleka pale nikaolewe. Ukaolewe? Kwa umri gani huo ulionao mpaka ukaolewe? Wewe mamako naye hana dogo.
Ana tamaa yule mwanamke.
Namuona. Eti ukaolewe. Mamako naye hana akili. Haya, ukaenda tena huko kwa mume.
Nitafanyaje?
Ukaenda.
Nikaenda.
Alafu mbona nakuona hapa leo?
Mama Vena kisirani.
Wacha.
La boss na kizazi rudi kwetu.
Ni nini? Wewe ni hawa? Ni kuna nini hapo mnaopigana sasa?
Si ndio ni huyu kikojozi hapa amenianza.
Kikojozi nani?
Si ndio huyo dada hapo.
Alianza mwenzake nani? Wewe ndio mwenzao kwamba ni nini?
Wewe subiri nionyeshe. Huyu mtoto ni mdogo sana kwako. Mtoto ni mdogo sana.
Mtoto mdogo, mimi si mtoto mdogo, mtoto mdogo yuko kwa mamake wanyonya.
Ah, basi nenda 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 nenda. Nenda huko sasa vita huko.
Na yeye unamtetea hivyo kama nani?
Kama nani bosi nikwambia si uende.
Siendi.
Hapo sasa kwa kukushauri, maana mimi napenda kushauri watu, sasa ngoja nikushauri swaibangu. Maybe ni huo mume ndo hazalishi. Kwa sasa fanya hivi. Mimi kuna mganga mashuhuri ninayemjua, hana baya. Nikupeleke uende ukaangaliwe, akaangaliwe mumeo. Kama yeye ndo mwenye shida ama wewe. Tujue mbivu na mbichi. Kama shida ni huo mumeo ama wewe.
Yaani mimi nikikuangalia wewe, yani uko kama yani shetani fulani yani. Yaani umbea umbea, wampea mwenzako shauri za kirongo. Ehe, alafu wewe nasikia wewe kaolewa. Yaani wewe mtoto mdogo wewe kaolewa, hata mimi mwenyewe sijaoa, alafu wewe kaolewa.
Ulikuwa kusia nini babake? Ulikuwa unakwenda wewe. Ulikuwa utakwenda wewe. Wewe ukome kutufuatilia fuatilia. Wewe usimu iko usiku wa manane.
Katika wewe na yeye, nani mwenye atanipea namba ya simu? You or this or this or which? Kumaanisha ni mchawi, hata mimi siwezi nikakubali ukanipea namba yako ya simu. Maana wewe waniangalia kama vampire. Nikikupea namba za kunipoteza mapema, ni hata nipe wewe. Wasemaje?
Mwanzo una bahati huyu kibonzo chako kimekuja kuteta. Ningekuwa sio hivyo, ningekupiga hebu nipishe kwanza mimi.
Ovyo.
Sasa wewe ndo nini? Mimi nilikuwa cha nyumbani, narudi napata umeondoka.
Wewe ulikuwa umeenda wapi?
Kwani si nilikuwa kwa naenda kazini?
Ulikuwa umeenda wapi? Dadako amekuja amenizalilisha wewe. Hey, kanitukana mbele za watu, majirani na kunitoa magodoro yangu nje. Ndo nini?
Mimi mbona nimemfuata nikamuuliza akasema kwamba wewe mwenyewe ndio umeondoka, umesema kwamba tu umechoka kukaa pale unataka kuondoka.
Amekudanganya, amenifukuza na magodoro yangu mpaka nje.
Basi turudi nyumbani basi. Maana mimi nimekutafuta sana.
Ah, mimi sitaki mambo ya kurudi nyumbani. Mambo ya
Ona, turudi tu nyumbani.
mimi sitaki. Mimi sitaki. Angalia, hebu niache. Na unikome tena.
Moyo tulia, moyo tulia, haya maumivu yataisha, tumuombe Mungu wetu yatakwisha.
Hao.
Ah, acha kuwa hivyo. Nipe namba yako ya simu.
Papara papara nyingi kumbe kwa taka namba nyoo. Una haya wala usijua vibaya.
Ndio nikwambia una roho mbaya hata falalia shetani.
Niache na romba njo ipake rangi.
Wazungu tena. Na mbona sasa jua kizungu? Wewe ulizaliwa huko.
How are you?
Mtazame usiwake kwa siku ya balaa.
Miguu katangulia na kuja.
Shepu kade mwake. Woga ah.
Kwanza shoga yangu, vipi kwa huyo mganga ndo nikupeleke ama?
Tutaenda lini sasa?
Uniambie wewe, mimi nipo kama unavyoniona na baya. Nataka ushauri, mimi nipo hapa kwa kushauri watu. Kwa waganga nawajua karibia wote, yaani huu mtaa mzima kila mganga namjua mimi hapa. Kwa hata usiwe na shida yoyote.
Basi tutaenda kesho. Kesho tutaenda.
Poa, kesho.
Mrembo kikojozi, kikojozi, mrembo kikojozi, mrembo, mrembo
Niambie Swaiba, mbona umepotea?
Niambie Swaiba, mbona kupotea? Mbona mimi Swaiba yako na wewe?
kikojozi.
Mwenzangu. Kwanza achana na ile. Mbona sijakuona tena toka nilipokupeleka kwa yule kuliendaje? Maana hata mumeo pia simuoni.
Hamna wenyewe.
Sijui kajiua.
Hamna wenyewe huko.
Vipi tena rafiki yangu?
Akili yako kufanyia.
Nifanyia tena msio.
Sasa nilipeleka wapi kule?
Wewe nakupeleka kwa mtu wa maana yule chuma, bonge la handsome. Hata amemshinda hata mumeo pia. Alafu katrip.
We! Koma. Au mwingine kidogo.
Niambia ulipotelea hapo.
Mimi niko tu.
Tuachane na hilo. Vipi ile mambo yako kuzaa rafiki yangu?
Sasa tena mambo yangu. Hapa kuna kubwa kuliko. Na si kubwa tu, zito kabisa.
Yaani kama nitaliweza.
Unasikia mwenzako ikojozi.
Kikataza moyo tulia, moyo tulia.
Hai, vachekesha.
Hebu tuachane na hilo mama. I'm coming to your home babe.
Ujue kule kwa mume wangu nilitoka.
Uko wapi siku hizi?
Niko kwetu.
Usijali, nitakutafuta.
Haya.
I'm coming.
Haya, salimia mamako.
I'm coming. I'm coming soon.
Mimi ni mama mtaa.
Mama mtawa vipi yani?
Mama mtaa, nililetewa ripoti na mtoto wako.
Mtoto wangu mimi.
Eh?
Haya ripoti hizo ripoti za nini?
Ulimwozesha bila wakati wake.
Nilimuozesha bila wakati wake. Sasa mimi mtoto wangu naweza kumuozesha vipi bila wakati wake?
Yule mtoto alikuwa bado wa kusoma.
Na yeye mwenyewe bado anataka kusoma. Kwa nini wewe wamlazimisha aende kwa bwana?
Mtoto wangu wako
Ni wako, lakini sasa ni wa serikali.
ni wa serikali. Ni serikali ndiyo alimuzaa huyo serikali.
Hata kama hakuzaliwa na serikali, lakini serikali ana usemi zaidi ya wewe.
Sasa wewe sikize nikwambie, hizo story hizo mimi sitaki kuzisikia hapa kwangu.
Ehe.
Umekuja na njia ipi?
Ya kuwa mtoto hataolewa na ataenda shule.
Nimekuuliza umekuja na njia ipi ile?
Ile nimekuja nayo, lakini kurudi nayo wewe utaona maofisa ya polisi.
Sijali mimi, mtoto alizaa mwenyewe. Ofisa ya polisi ndio niogope.
Huyo mtoto lazima atarudi shuleni.
Kama ni wako atarudi shuleni, lakini kama ni wangu venye ninavyotaka mimi ndivyo anavyofanya.
Mimi sasa yenye naongea ni hayo, na twataka watu wa dharau kama nyinyi.
Mama we, mama we. Nimekwambia ione hiyo njia yenye utaenda ama chukue panga nikate miguu.
Nakwambia twataka watu wa dharau kama nyinyi, utawaelimisha.
Ewe, kumbe hata hunijui wewe, hunijui.
Mimi hata siogopi, mimi na serikali, ninayo serikali mama, utaona.
Nenda, nenda, nimekwambia nenda. Ala! Vipi wewe? Yaani mguu 1 2 3 unakuja kwa sababu mtoto nilizaa mimi, nilizaa wewe.
Moyo tulia, moyo tulia, haya maumivu yataisha, tumuombe Mungu wetu yatakwisha.